Alright, and once again, kama kawa, I go by the name MBEGA himself, call me Mbega. Pande za Zanzibar ndipo nilipo, 0757570014 napatikana hewani. TikTok search kama Mr. Mbega, lakini pia YouTube andika Mr. Mbega Official, subscribe hapo itapendeza zaidi. Lakini hii ni episode nambari 2 au tunasema hatua ya pili ndani ya filamu nzuri kweli kweli wanaita Ndoa ya Makubaliano. Karibuni wapenzi watazamaji, na tunakuja kama hivi. Yesa.
Mulai tak berima. Ruas ruang hampa.
Ilikuwa ni hapa mpenzi mtazamaji, kijana alikwenda kutupa uchafu. Sasa akamtazama akamwangalia, na bila shaka akakumbuka mbali kweli kweli. Tukio lile likamkumbusha tukio jingine, kijana ambaye anaitwa Bian.
Gimana lu?
Niko hapa. Hizi ni kumbukumbu mpenzi mtazamaji, anasema katika kempu, ina maana amekuja kwenye chuo, fanya haraka uje. Amekuja kwa rafiki yake kwenye chuo ambacho yeye anasoma na anamueleza yupo katika kempu, katika eneo lao la mazingira ya shule. Kanywa juisi, katupa uchafu katika sehemu ambayo ya bustani. Binti kamuona ambaye anaitwa Sara, kipindi hicho bado hawajajuana, ndo kwanza sasa hujaona sehemu ya kutupia uchafu, unazungumza na mimi jamaa madharau.
Sama sembarangan. Ya.
Sasa unahisi kuna nani mwingine?
Sembarangan.
Itakuwa umekosea bwana.
Jelas-jelas tadi gue
Tafadhali, nimekuona unatupa uchafu katika sehemu ya bustani na haipaswi utupe uchafu. Wapi pameandikwa?
lewat situ.
Natembea kwenye shule hii kila siku, kuna mazingira ambayo si ya kuweka uchafu.
Juga gue larang sembarangan.
Uchafu unawekwa sehemu yake maalum.
Kin.
Nionyeshe wapi pameandikwa kuwa hapa kuna kutupa taka pale. Na hakika binti kunyosha kidole, kibango hakipo. Hey, imekaje kaje? Na anasema anatembea kila siku kwenye hii shule, anajua mazingira yapi yameandikwa hapo usitupe taka. Lakini kwa bahati mbaya kibango leo kilikuwa kimeanguka. Umeona?
Bro, jatuh.
Attention.
Mana gue tahu?
Lakini sio kosa langu, sikuona ati.
Salah pelangnya ya?
Ya iyalah.
Lakini tangia mwanzo sehemu inaonyesha kuwa ni safi, haipasi kuwekwa uchafu. Wakati wanabishana akaja bila shaka kijana ambaye alikuwa anamsubiria, anamuuliza unajuana naye? Ina maana rafiki yako? Jamaa ikabidi asmile tu.
Bian.
Akamtambulisha, anamwambia Bian, mtoto wa mjomba, ndugu yake, yani kwa mama
Bian.
Bian. Na yeye pia akajitambulisha kwa Sara kabla hawajatambuana, na hapa ndo kawa mwanzo wa kutambuana. Lakini kwa leo hata ipokea hii salamu, maana jamaa alikuwa ni mbishi kweli kweli. Kamkabidhi akaye akumbuke, anamwambia wapi pa kuweka uchafu na wapi si pa kuweka uchafu.
Punya otak.
Temen lu tuh.
Oya, rafiki yako ni kivuruge kweli kweli eh. Sasa alikumbuka hivyo baada ya kumwangalia mshikaji, baada ya kutupa uchafu.
Kan udah.
Mwenzake anamwambia adhana wapumzike, anasema ngoja kwanza tumalizie jamani kwa haraka haraka, waangalie design, kitu cha muhimu.
Jangan lupa kontak motor itu paling penting.
Mwenzake akamwambia ni muda wa adhana, aidha wasubirie au akafanye ibada.
Pak, mohon maaf kita mau break.
Samahani kidogo, wanafunga kwa dakika 5 za kufanya ibada kisha wataendelea na huduma.
Apa ya, nunggu
Tunaonyeshwa tabia za mume ni zipi na tunaonyeshwa pia tabia za mke ni zipi.
teman-teman.
Tumeona mpenzi mtazamaji, kule adhana imeadhiniwa, mume hajajali, lakini huku adhana imeadhiniwa, mke anasema dakika 5 za mapumziko kisha kazi itaendelea. Tabia zao ni tofauti. Binti anaomba katika ibada, anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kujibu maombi yake, anasali kweli kweli, anaomba dua, analia maskini. Ndoa yake ni nzito ina majanga kama yote. Mwisho wa siku anasema amin, anataraji dua itajibiwa na maombi yatapokelewa. Ami kama rafiki yake kaliona hili,
Yang baru married berdoanya kenceng banget kayak lagi banyak masalah.
ameomba paka kwa sauti, ndoa yako ina matatizo nini?
Aja yang bisa berdoa.
Kwani dua lazima mtu una huzuni au na tatizo? Ah, ni kweli dua unaomba muda wote, wakati wa furaha, wakati wa huzuni.
Kaca-kaca.
Sasa je, kilichokuliza ni kitu gani? Anamuuliza. Hey, kama dua sawa wakati wa huzuni na furaha unaomba, je, kilichomuliza ni kitu gani?
Manusia
Binti anamjibu kumwambia hivi, yeye ni binadamu, kwa hiyo matatizo hayakosekani. Wanapewa majaribu, wanajaribiwa.
namanya kita.
Basi ndio hivyo.
Enggak.
Hapana, hapana.
Ini
Nina wasiwasi, ni Biani mumeo kakuvuruga, kakutesa, kakunyanyasa.
bilang cerita sama gue
Sasa inakuwaje? Ni bora akamueleza kipi kinachomfanya mpaka analia.
kan nggak terima.
Sasa wengine bado na swali, wanapiga kelele. Jishikilie basi. Okay, na nyamaza, lakini itabidi unielezee baadaye. Sawa, baadaye tumeshakubaliana, so hapa.
Tadi lu cerita dulu sama gue.
Twende sehemu nyingine bwana.
Inabidi watoke kwenye ile eneo, anasema waende sehemu nyingine akamuelezee. Kulikoni analia? Je, Bian wako sawa sawa yeye katika ndoa yao au kuna kitu ambacho kinaendelea kati na kati? Baada ya muda kidogo, mpenzi mtazamaji, ni majira ya usiku, mume tunamuona anarejea nyumbani ambaye anaitwa Bian, anafunga mlango wa gari. Sasa tuone itakuwaje kuwaje. Anaitazama nyumba. Nyumba hii kwa sasa inamkera kweli kweli. Kumbuka ndani kuna Tari. Tari baada ya kusikia injini ya gari ikizima akajua ni mumewe huyu amefika, amemwandalia madikodiko, tunaitaga chakula kizuri. Anamsubiri aingie ndani aweze kula, japokuwa aliambiwa asifanye chochote. Anasalimia, asalamu alaikum. Mume kauchuna.
Lihat deh.
Bian wanasema soto betawi onja ni kitamu kweli kweli, bado cha moto moto, itakuwa ujala una njaa.
Eksperimen bikin.
Maswali yote binti ajibiwi. Jamaa anasonga mbele juu ya ngazi na alimwambia huku juu ya ngazi hapa kuhusu. Chumba chake kinajulikana na alishamuonesha, anamrejesha. Utafikiri binti kaiba, mwizi kawa kibaka, kwa kumnyoshia kidole juu, hapa ndio mwisho wako. Na hisi tunaelewana Do. Bwana ni hatari. Mtoto watu kapika, kakaangiza, kanukiliza pua na nyumba kwa ujumla, lakini mume hata chakula akiangalii, na msisitizo wa vidole juu anamnyoshea kule, hapa muhusu, abakie hapa. Ilibidi ashushe pumzi nzito tu, hii inaumiza kweli kweli. Haya, ngoja tuone itakuwaje. Hii ndo kwanza tunasema ni hatua ya pili. Ndoa ya makubaliano ndio lake jina. Series yetu nzuri kinoma noma. Bian anampigia simu Sara kama tunavyoona katika runinga yetu. Sara anaipotezea simu, ana uchungu kweli kweli. Imekuwaje Bian amekwenda kuoa mwanamke mwingine, hawakuoana wao? Bian alisema kuna sababu, ana plani. Na vile vile alimwambia Tari kuwa hana mpango wa kukaa na yeye daima, ni mwaka mmoja kisha anamwacha. Kisa na mkasa ni kipi? Ndio hicho ambacho tunakifuatilia tuweze kukijua. Bado simu inaita ya Sara na simu inatoka kwa Bian, ndio apiga simu. Binti analia akiona simu hii inamkumbusha mbali, inazidi kumtia uchungu, machozi yanaanza kumtoka kwa mara nyingine tena, hata kama alikuwa amemalizika yanarudi. Ina maana amekumbuka baadhi ya matukio yakamsimanza, yakamhuzunisha. Sara anamuuliza, unaendeleaje? Je, tunaweza tukakutana na uko wapi kwa sasa? Anamuomba tafadhali kama itawezekana wakutane, bado kuna mengi ya kuzungumza.
Ini makan yuk.
Sasa tunarejeshwa ndani ya kumbukumbu, yani maisha ya nyuma. Baada ya siku ile chuoni pale, naweza nikakaa hapa. Anauliza, yuko na yule mtoto ambaye ni ndugu na mama yake.
Di, gue duluan ya.
Sasa leo naondoka mapema, nina homework. Baada ya kumwona amekuja hapa, Bian kajichenga binti. Anadharau kweli kweli Sara. Haya, hapa bado hawajajuana. Jamaa akamkubali demu kinoma noma, nikamuelewa. Kumbukumbu zile alikumbuka we, akamkumbuka Sara mpaka akalala. Usingizi ukampitia fofofo na mlango unabishwa hodi. Hodi ikamwamsha kutoka usingizini na ni Tari anayemuita, anamuita Bian, yani mkewe ambaye kamwekea makubaliano ya kindoa.
Mas,
Anamuita Bian, hiyo fungua fungua mlango tu, ka roboti.
aku cuma mau bangunin sholat.
Amemwamsha kwa sababu ya kusali adhana hiyo. We staki bwana. Kamwambia hivyo hivyo na mlango kaufunga. Du. Binti alihisi labda kifuatacho atachapwa kibao, maanake si kwa kukaripiwa vile. Hataki kuswali, kakataa. Ni asubuhi na mapema, kumekucha na kumepambazuka, na jikoni kule mke anakaangiza. Japokuwa akaambiwa asifanye lolote, lakini bado ana matumaini labda mambo yatakuwa sawa. Anatafuta taulo yake. Oh, taulo.
Aku ambilin yang baru.
Basi ngoja nikakuchukulie. We umeiosha au? Binti anasema ndio.
Bunda.
Nimekwambia usiguse. Na Darimi yuko wapi? Darimi anaumwa kwa siku mbili.
Lo yang ngerjain semua ya?
Sasa wewe ndio umekuwa mfanyakazi. Binti anasema ya.
Lo pakai laundry.
Tafadhali tafuta mfanyakazi mwingine.
Gue nggak
Mimi nimependa tu. Nimeshakwambia sitaki uguse lolote au chochote. Kawa mkali. Mfanyakazi anaumwa kwa siku mbili kwa sasa. Anamweleza tafute mfanyakazi mwingine, la sivyo aviache vitu kama vilivyo. Do. Sasa hii inamrejesha nyuma kweli kweli. Ni muda wa kuelekea kazini mpenzi mtazamaji. Jamaa ameshavaa, yuko tayari.
Selamat pagi, Mas.
Sasa kidogo breakfast hapa kwa ajili ya good morning. Yaani kama hajamsikia, kampita kama nguzo za Zeko au unaweza kusema TANESCO.
Mas Bian sarapan ya?
Bian, tafadhali.
apa di kantor.
Anasema atakunywa kwenye cafe huko, kama ni chai, kama ni breakfast huko mbele kwa mbele. Tafadhali basi chukua japo ofisini nikuweke kwenye we. Nimesha kwambia sitaki lolote kutoka kwako.
Akan buatan lo.
Usiwe na wasiwasi na chakula, na kula wapi na kula nini, haikuhusu. Alitaka kumwekea kwenye begi lake akale angalau ofisini. Kamkatalia katu katu. Tena kamweleza asiwe na wasiwasi, sio chai, sio cha mchana, sio chakula cha usiku. Asiwe na wasiwasi na lolote lile. Bwana, muda unakwenda kweli kweli, muda unasogea. Tupo ndani ya episode nambari 2. Yuko zake kwenye haya mazingira ni kama vile kuna mtu anamsubiria. Ni Sara.
Sarah, aku dulu.
Tunamuona katika runinga, anamuita Sara. Tafadhali, tafadhali nisikilize basi, sio kama hivi Sara.
Please, Sarah, jangan kayak gini.
Nielewe Sara, tafadhali.
Sarah.
Anaomba azungumze.
Tolong, Pak.
Unaweza ukanisaidia kidogo?
Ini.
Mtoe huyu si wa hapa. Kaamrisha mlinzi amtoe huyu si wa hapa.
Sarah.
Sara, tafadhali Sara. Binti kachukia kinoma noma. Bian na Sara kwa sasa mambo ni mazito kweli kweli. Binti amekasirika. Sasa akakumbuka tukio jingine, au tunaoneshwa tukio jingine, mimi na wewe, Bian akiwa yuko pale katika ofisi za Sara.
Masuk juga.
Anapiga zake pool table. Sara, kuna mabarobaro hapa, vijana wa hovyo
Ngapain sih? Mas! Apaan sih?
wanamnyanyasa. Ni binti, unajua tena baadhi ya vijana wakimwona mtoto wa kike, kwa udhaifu wa mtoto wa kike wanataka wamnyanyase. Akaingilia kati Bian. Mwanangu vipi, unataka mapigano au unatuweza?
Ribut.
Jamaa wanajiamini wako wengi kweli kweli, wakajiongeza magrupu wakajikusanya.
Lo nih.
Tafadhali nyinyi na makundi yenu naomba muondoke, msije mkaja kujuta baadaye. Oya, anatutisha huyu, anatutisha.
Cabut!
Nasemaje? Poteni bwana. Baba tuondoke. Jamaa yuko serious kumbe. Walijua anatania, mtaalamu yuko serious. Haya, twenzetu basi nikupeleke nyumbani.
Lo habis ngapain di sana sendirian?
Ni idea mbaya kuja katika mazingira hayo yale kwa mida ya usiku, tena ukiwa peke yako. Binti anajibu anasema kuna kitu alikuja kukichukua, ni bora achukue mapema na akae nyumbani kabla usiku kama huu haujamfika majiani kama kuna matatizo, kuna vijana wa ovyo unavyoongea kama yani bodyguard wake.
Malaman juga.
Do, Sara huyo hatari kweli kweli.
Berhenti di sini aja.
Basi niache pale,
Tempat kos lo di sini?
ina maana pale ndio eneo lako. Kipindi hicho hata bado Bian hajapajua kwao na Sara.
Udah. Nggak usah.
Nitatembea mwenyewe bwana kwa mguu, haijalishi. Yaani bado mambo hayajakaa sawa, jamaa ana force king, lakini binti ni mgumu huyo kama jiwe. Atongozeki. Kamsaidia lakini bado dem anamkazia. Baba, haya umeambiwa utoke baba. Njia hiyo kutafuta njia baba. Basi zilikuwa ni kumbukumbu. Tunaendelea na filamu yetu nzuri kweli kweli. Bian anaangaliwa profile yake, utambulisho namna hiyo, na anaitwa Tari. Basi mpenzi mtazamaji, kaa kwa kutulia hivyo hivyo ulivyotulia kwa sasa na kunisikiliza katika kifaa chako chochote kile ambacho unasikiliza sauti ya DJ Mbega. Tunarudi kwenye episode nambari 3, wanaita Ndoa ya Makubaliano. Kama kawizo, another day another time, bado tunatiririka kiburudani zaidi.